Shalom, naitwa Nabii Great, niko Dar es Salaam na niko katika kipindi cha pili katika mfululizo wa masomo ya imani na uponyaji, na leo na somo linasema Yesu anataka kukuponya. Kadiri ninavyokuwa nafundisha masomo haya maeneo mbalimbali na kwa kipindi tofauti, bado sijaona sehemu nzuri zaidi ya kuanzia kufundisha somo hili zaidi ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Natazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Amen. Kadiri ninavyokuwa naongea na watu katika maombezi na katika nyakati tofauti, ndivyo ninavyozidi kuona kwamba watu wengi bado hatuna mtazamo chanya juu ya Mungu. Bado wengi hatujashawishika kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema. Anatutakia mema. Okay? Bado wengi tuna mitazamo kwamba Mungu yuko passive. Yuko tu sehemu fulani amekaa, anaona mambo watu wanavyoteseka na nini, alafu ametulia tu kwamba lolote litakalotokea. Ndio maana utasikia watu wakiomba, wengine hadi wanachoka, wanaanza kumlaumu Mungu, na wengine wanaongea kauli ambazo ni mbaya na wasijui hata kwamba ni mbaya, wanapoanza kusema kwamba Mungu akipenda apone atapona, Mungu asipopenda basi. Ikitokea mtu kafa kifo cha ajabu cha maonezi ya shetani, nini kimetokea kwenye mwili, sijui kimeoza, sijui kimefanyaje, kansa, tutasikia watu wakisema kazi ya Mungu haina makosa. You see? Zote hizo ni sentensi ambazo zinaonyesha jinsi gani bado hatuoni kwamba Mungu yupo chanya kwa upande wetu. Okay? Yep. Pamoja na kwamba Biblia iko wazi sana juu ya mapenzi ya Mungu kwetu. Biblia haijaficha. Iko wazi kabisa katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema ninayajua mawazo ninayowazia, ninayajua, maana ninayajua mawazo ninayowazia siku zote, sio mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kuwapatia amani katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa juu ya mapenzi ya Mungu ni yapi, lakini kwa namna moja ama nyingine tumechukua mafundisho kutoka huku na huko, na ninaamini kwamba ni mafundisho ya kimashetani tu ambayo yamekuja ya waoneshe watu kwamba Mungu ni mbaya, na watu pasipo kujua kwamba ni mafundisho ya kimashetani wameyashikilia, na wao wanadhani wanamwamini Mungu, ili hali hiyo sentence inaonyesha wewe haumwamini Mungu. Amen. Ya, lakini hatari zaidi ya mtazamo huu ni kwamba unazuia imani, ni kizuizi cha imani. Huwezi uka exercise your faith, huwezi ukaitumia imani yako wakati una mashaka kwamba Mungu anataka au hataki. Ikiwa unataka kupata kitu kwangu ambacho huna uhakika kwamba mimi nataka nikupatie au nisikupatie, basi utakuja kwangu pasipokuwa na imani. Utakuja ukiwa na mashaka kwamba nikipata basi, nisipopata basi, sijui atanipa, sijui hatanipa, you see? Lakini ikiwa na mimi nataka uwe na imani ndio upokee, mpaka hapo tutakuwa tayari tumeshapishana. You see? Kwa sababu wewe unakuja ukiwa huna uhakika na mimi kwamba ninataka nikupatie. Kadhalika kwa Mungu, unapoenda kwa sentensi kama hiyo kwamba Bwana ukitaka waweza kunitakasa, Bwana ukitaka niponye, Mungu angependa angemponya, au Mungu kama anapenda kuna siku tu nitapona. Hizo sentensi zote zinaonyesha kwamba una mashaka na huyo Mungu ambaye sasa unamwendea kuponya. Lakini kulingana na Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, haumpendezi Mungu kwa sababu yeye amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. You see? Huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa haumpendezi Mungu, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa sababu yeye amwendeaye lazima aamini kwamba yupo. Kwa hiyo sentensi hiyo au mtazamo huo ni kizuizi cha imani. Kwa hiyo kama tunataka tujenge imani kwako ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu, Lazima tuushughulikie huo mtazamo ambao ni kizuizi cha imani. Mtazamo huo unasema tu kwamba kama Mungu akipenda, au kama Mungu anataka, au kama Yesu anataka kuniponya, ataniponya tu. Mtazamo kama huo ni kizuizi cha nguvu za Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Ni kizuizi kikubwa sana na kinaweza kikakublock na ukakaa siku nyingi sana ukiwa unashangaa, mbona sipokei, mbona siponi, mbona naombewa, mbona nafunga, mbona nini? Lakini swala ni kwamba hauna imani kwa sababu una mtazamo kwamba ikiwa ni mapenzi ya Mungu hivi basi itatokea hivi. Amen. Kwa unaweza ukaona sasa hapo kwamba busara sasa itakuwa ni kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini. Busara ni kujua kwani Yesu kweli anataka lakini ni kweli lakini anataka. Hiyo ndio itakuwa busara. Amen. Ya, kwa sababu imani haipo sehemu yoyote palipo na neno kama ukitaka. Ukiona maombi yako yana neno kama ukitaka, basi ujue kwamba tayari hayo ni maombi yasiyo na imani na hayatajibiwa, hayataleta matokeo kwa sababu yana neno kama ukitaka. If. Unamwona huyu bwana alimwendea Yesu naye kwa neno if. Unaona? If. Na ile if ni kizuizi cha watu wengi sana kupokea kutoka kwa Bwana. Hivi ndivyo alivyosema. And behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. If, you see, hilo neno if, kama, hilo neno ni kizuizi cha imani, na Yesu asingependa utembee na kizuizi kama hicho ambacho kitakuzuia. Amen. Kwa hiyo busara sasa ni kujua kwamba kwani kweli anataka. Amen. Yes, sasa hatuwezi kujua kwamba Yesu anataka kuponya au hataki kwa kusikiliza watu. You see? Wala kwa kuangalia watu. Usiseme Yesu hataki kuponya kwa sababu kuna mtu hajapona. Wala usiseme Yesu hataki kuponya kwa sababu kuna mtu kasema hivyo. Hiyo itakuwa sio sawa, hiyo ni maonezi. Hujamtendea Mungu haki. Msikilize yeye mwenyewe anasema nini juu ya jambo hilo. Alafu sasa utakuwa na haki ya kucomment, ya kutoa maoni yako sasa kwamba kama ni hivi Yesu hataki, na kama ni hivi Yesu anataka. Okay? Yeah, lakini kizuri ni kwamba pia imani itakuja kwa kumsikia yeye mwenyewe. Utakapoenda kumsikia yeye mwenyewe anazungumziaje swala la yeye kutaka kuponya au kutokutaka. Tukijua yeye mwenyewe anazungumziaje, hapo tutapata imani, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo tukijua sasa mapenzi ya Mungu au tukijua yeye anasemaje yeye mwenyewe, basi tayari tuna imani kwa sababu tumesikia neno la Kristo. Yes. Yeah. Interesting. Yesu akanyosha mkono katika hiyo Mathayo 8 mstari wa 3. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Well, Yesu mwenyewe akasema nataka takasika. Akanyosha mkono akisema. Kwa alikuwa akinyosha mkono huku anajibu swali. Nataka nikwambie kwamba kinachozuia maombi yako yasijibiwe, huenda na wewe bado una sentensi moyoni mwako kwamba Bwana ukitaka. Lakini jioni hii ya leo, wakati unaposikiliza, Yesu anakujibu, anakuambia nataka takasika. Akanyoosha mkono akisema nataka takasika. Unahitaji nini katika mwili wako, katika kazi yako, katika damu yako, katika figo yako, mapafu? Ni kitu gani ambacho ungependa nguvu za Mungu ziingilie? Leo Yesu anakuambia nataka takasika. Wow. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Sasa unaposikia sasa na kujua kwamba kumbe Yesu anataka nitakasike, hiyo ndio imani yenyewe. Huo mtazamo kwamba Yesu kumbe anataka nitakasike ndio imani ninayoizungumzia. Okay? Kwa hiyo ukishajua kwamba Yesu anataka nitakasike, tayari umeondoa kizuizi cha uponyaji wako. Biblia inasema hivi, na mara ukoma wake ukatakasika. Kwa nini?
Ameshasikia neno la Kristo, na kwa sababu ameshasikia neno la Kristo linalosema nataka takasika, imani tayari na uponyaji wake ukatokea papo hapo. Okay? Kwa hiyo Kristo anakujibu na wewe leo. Kabla sijakuombea, nataka upate kwanza hii kwamba Yesu anataka utakasike. Yesu anataka upone. Yeah. Unajua sisi wote tunapenda tuonekane tuna roho nzuri, tuna moyo wa kusaidia watu. Inashangaza kwamba hata wale ambao wanajulikana kabisa kwamba hawanaga moyo wa kusaidia watu pia wasingependa wasikie unawasema hivyo. Wangependa wasikie unawataja kwamba wao wana roho nzuri, wanasaidia watu. Umeona? Yes. Hatujali sana uwezo. Umeona? Tunachojali ni ule moyo. Kuna msemo mmoja unasema kutoa ni moyo sio utajiri. Huu msemo umekuja kuwakashifu baadhi ya, sio kuwakashifu, lakini ni hivyo kwamba inaonyesha mahitaji ya watu, kwamba mtu yeyote angependa aonekane ana moyo mzuri hata kama hana uwezo. You see? Sasa Yesu anavyo vyote viwili. Anao uwezo wa kukuponya, lakini pia anayo nia, anao moyo, anao upendo wa kukuponya. You see? Yes, tunajua sana kuhusu nguvu za Mungu za kukuponya. Tunajua sana kuhusu uwezo wa Mungu wa kuponya. Na sio sisi tu, hata huyu bwana swali lake lilionyesha kwamba hana mashaka na uwezo wa Mungu wa kuponya, hana mashaka na nguvu. Hakumwambia Bwana ukiweza, alimwambia Bwana ukitaka. You see? Hebu fikiria mtu anakuja kwako afu anakuambia dada, kaka ukitaka, kama unataka basi nisaidie hata hela ya kula. Au wale omba omba wanapita mtaani, anakuja kwako afu anakuambia kama unataka msaidie huyu akale chakula leo. Moja kwa moja utajisikia vibaya. Nataka, kwa umeona mimi ni mkatili sana. Kwa umeona mimi ni mtu mbaya, mimi sina huruma na watu. You see? Ila wanachokuja wanakuja wana approach kwenye uwezo, wanakwambia kama una chochote. You see? Wakikutunzia, wakikustahi heshima yako kwamba una roho nzuri na unataka watu wafanikiwe. You see? Lakini inashangaza kwamba tunaenda mbele za Mungu kinyume na hivyo. Tunaenda mbele za Mungu eti tukijua kwamba ana uwezo lakini hana moyo. Labda nikwambie kwamba sentensi hiyo haifai mbele za Mungu kama ambavyo usingependa wewe uletewe. Kwamba unaweza lakini hutaki. Huna moyo wa kuhudumia watu. No, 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 no. Kabla Yesu hajamponya huyu mtu, Yesu akanyosha mkono akisema. Maana yake mkono na maneno vilikuwa vikienda sambamba. Kwamba no, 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 no. We must correct this. Lazima turekebishe hii. Nataka takasika. Nataka takasika. Kuna shida hapo. Wengi tunaamini sana juu ya uwezo wa Mungu, na nyimbo nyingi zimeimbwa zikisifia uwezo wa Mungu, lakini ni chache kama sio hakuna zikisifia moyo wa Mungu wa kutaka kukusaidia, kusaidia watu wenye shida. You see? Unaweza, unaweza emo. Zote nyimbo nzuri sana. Hakuna usiloweza. Wow, very nice. Amen. Lakini za kule kutaka hazipo, kwa sababu bado tuna mashaka na nia ya Mungu ya kutaka kutusaidia. Lakini labda nikwambie hivi, Mungu ana vyote viwili. Mungu ana upendo wa kukusaidia, lakini Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Okay? Na katika hivi vyote viwili alivyonavyo Mungu, japokuwa sisi tumeweka uwezo ndio uko mbele, alafu nia ya Mungu ni kidogo kama sio haipo kabisa. Ndio maana anasema yule kafa vibaya, mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu yani hana roho nzuri kabisa kabisa. Auwe mama watu amwache watoto yatima. Yani huyo Mungu watoto wadogo wa namna hii nani atawalea? You see? Yani tumeweka uwezo wa Mungu upo, lakini hana nia. Lakini yeye mwenyewe binafsi anavyojiongelea ameweka upendo wake mbele kuliko nguvu zake. Sikia, pamoja na nguvu zote alizonazo Mungu hajiiti nguvu. Mungu anajiita upendo, maana Mungu wetu ni upendo. Upendo. Mungu, sio Mungu ana upendo. Mungu ni upendo. Tofautisha Mungu kuwa Na kuwa tofautisha kuwa na upendo na kuwa upendo. Mungu sio tu anao upendo, of course upendo anao, lakini amepita kiwango cha kuwa na upendo mpaka amekuwa upendo yeye mwenyewe. Japokuwa sisi tunavyomwangalia ni kana kwamba yeye ana nguvu lakini hana nia au hana upendo. Wow, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. God is love, not only have love. No, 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 no. He is. The personality of God is love, pure love. You see? Kwa hiyo Mungu ameweka upendo mbele kiasi kwamba amekuwa upendo yeye mwenyewe. You see? Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho ana nguvu, lakini Roho sio nguvu. No, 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 no. Roho Mtakatifu sio nguvu, ila anazo nguvu. Lakini as for love, kwa habari ya upendo, sio tu anao upendo, ila ni upendo yeye mwenyewe. Kwa hiyo nachotaka uone hapo ni kwamba Mungu ameweka swala la upendo wa kukusaidia mbele kuliko nguvu za kukusaidia. Japokuwa sisi tumepata ufunuo wa nguvu za Mungu, tukaacha nyuma kitu pengele muhimu sana ambacho kinaitwa upendo wa Mungu. Na mimi naamini hiyo ni propaganda za shetani ili tushindwe kuwa na imani, kwa sababu huwezi kuwa na imani kama hujui nina upendo kiasi gani na wewe. Huwezi kuwa na imani kama nataka kukusaidia wakati huna uhakika na kiwango changu cha upendo na nia ya kutaka kukusaidia. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni kizuizi. Kwa hiyo shetani amewekea watu wengi vizuizi kama hichi, kwamba hawajui nini mapenzi ya Mungu kwa sasa. Je, Mungu anataka nipone au nisipone? Mungu anataka nisaidiwe au nisaidiwe? No, lakini hapa tunaona kabisa Mungu ni upendo. You see? Na kama upendo, alipoletewa hoja kwamba ukitaka waweza kunitakasa, aliijibu mara moja. Mara moja, kama ambavyo ungekuletewa wewe hoja kwamba dada ukitaka, kama unataka unaweza kumsaidia huyu ana shida. Moja kwa moja, yani mimi nisitake. Kwa hiyo mimi mnanionaje? Hebu rekebisha kauli yako, eh? Badilisha kauli yako wewe. Nilikuwa naongea tu. Badilisha kauli yako. Hata kama hela sina, lakini tafadhali kwa hiyo kauli, badilisha hiyo kauli. Leo Mungu anataka na wewe ubadilishe kauli yako. Unapoenda mbele zake usimwambie tena ukitaka waweza kunihurumia. Asikuhurumie wewe, aliyekuumba kwa mfano wake, aliyekufia msalabani, asikuhurumie tena. Kwa nini? Kwa nini? Gharama zote alizozitoa kwa ajili yako asikuhurumie kweli? Wewe Mungu ana moyo gani? You see? Naamini huo ni uongo wa shetani ambao alipandikiza mioyoni mwa watu ili wasiweze kupokea kutoka kwa Mungu, ili wasiwe na imani na Mungu huyo wanayemwendea. Lakini Biblia inasema kila amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unamtafuta Mungu kwa ajili ya uponyaji, anataka uamini kwanza kwamba ukimtafuta utapata thawabu yako, kwa sababu ana moyo na nia ya kukusaidia. Haleluya. Wow. Kabla sijaenda kuombea sasa, nikukumbushe tena kwamba kitu ninachotaka uone hapa ni kwamba Yesu anataka utakasike. Iwe ni damu yako, iwe ni figo yako, iwe ni mapafu yako, iwe ni kitu chochote katika mwili wako ambacho hakiko sawa, iwe ni familia yako, iwe ni mambo yako ya kazi. Yesu ana nia nzuri na wewe, anakutakia mema. Na hii ndio imani yenyewe. Imani ni kujua mapenzi ya Mungu basi. Maana imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo ndio hili: nataka takasika. Katika figo yako Yesu leo anaachilia neno linasema nataka takasika. Katika damu yako Yesu anaachilia neno anasema nataka takasika. Katika kazi yako Yesu anaachilia neno anasema nataka iwe vizuri, katika jina la Yesu. Amen. Naenda kukuombea, na kabla sijakuombea nikukumbushe tu kwamba endelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya na utamwona Mungu akikufanyia mambo ya ajabu. Nataka nikuombee kwa sasa kwa sababu tayari nimesha kuonesha jinsi gani Yesu anataka utakasike, na hiyo ndio imani yenyewe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, naachilia nguvu zako za uponyaji katika mwili wake na sehemu yoyote ambazo anazihitaji. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu yako iliyomtakasa yule mwenye ukoma Iingie katika mwili huu, iingie katika familia hii, katika jina la Yesu. Ikatakase mwili, ikatakase damu, ikatakase figo, ikatakase mapafu, ikatakase kila kiungo na kukiacha kikiwa salama na kizima kwa jina la Yesu. Shetani, na ng'oa mkono wako katika afya ya mtu huyo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako na upendo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, amen. Wow, endelea kufuatilia mfululizo wa masomo hayo, na ukiwa unanihitaji binafsi nitafute kwa namba 0768 150